Asante. Basi mimi nadhani mkurugenzi, kwa kuwa tumeambatana hapa na watu wa TARURA mko hapa, Engineer Mkinga nimekuona hapa.
Ndio. Ndio.
Tuna mabarabara mengi tumeweka taa, lakini taa haziwaki.
Mm.
Na mkuu wa wilaya hapa amesema. Kwa mimi niwatake sasa kwamba ni muda mwafaka wa kupata suppliers wazuri wa taa.
Sawa. Sawa.
Na mimi nina watu wawili ambao wameniomba sana kuja kufunga kama taa za mfano.
Mm. Mm.
Ningeomba sana watu niwakutanishe nao.
Mm. Sawa.
Mmoja amefungua kiwanda pale Mlalakuwa.
Mm.
Anasema sisi taa zetu ni nzuri, sasa nendeni pia mkajifunze, muone kama unaweza mkafunga taa kidogo, wao wakafunga mkaziangalia, muone intensity yake, muone umadhubuti wake, halafu mji wote tuulipue uwe na taa wote.
Sawa mkuu.
Leo ukienda njia za Masaki, ukienda njia za wapi, ukienda njia za Gongo la Mboto, giza limetamalaki kwa sababu hakuna taa. Sasa ni muda mwafaka kwamba barabara hizi tuziwekee taa.
Sawa.
Lakini mbili, lazima tuwe na vituo vya pamoja vya kutoa huduma. Najua mnacho pale.
Mm. Ni sahihi.
Najua mnacho pale. Lakini angalieni biashara ziko huku. Kama mnaweza pia mkawa mkapata majengo huku mkasogeza, kukawa kuna kituo cha pamoja. Leo mkurugenzi na mkuu wa wilaya pamoja na mainjinia, leo sisi tuko hapa, wengine wanatushangaa kwamba labda inawezekana tunatania. Lakini ukienda mahospitalini kuna manesi, hakuna manesi.
Wapo.
Hapo tumepita kuna mwendokasi, magari yapo hayapo.
Yapo.
Ile mwendokasi mnajua anaendesha nani? Ile mwendokasi wanaendesha watumishi wa umma ambao wanafanya kazi 24 hours.
Mm. Hours.
Ukienda hapo kituo cha hiki cha polisi hapo kuna askari hapo.
Wapo.
Sijui mnaelewa mpaka hapo. Kwa hakuna cha ajabu kuweza kufanya ziara usiku. Kwa sababu usiku pia kuna raia ambao wanahitaji huduma za kiuongozi. Na ndio maana leo nimetoa maagizo kwamba Wizara ya Ardhi ifungue ofisi pale masaa 24 kwa muda wa siku 5 zote. Wale ambao wamekosa kwenda kuchukua hati, wana mambo ya mirathi kuhusu hati, watu wa Kariakoo waliodhulumiwa sijui viwanja, wafike pale kwenye ofisi ya ardhi mkoa wa Dar es Salaam, iko wazi. Lakini zaidi pia sio tunaona redio zinakesha.
Ndio.
Ndio maana waandishi wako hapa. Si tunaona TV zinakesha.
Ndio.
Mimi sijawahi kuona TV nasema sasa ni muda wa kulala nafunga TV. Sijawahi kuona. Au sijawahi kusema sasa ni muda wa kwenda kulala redio tunazima. Huwa naona jambo sijui vitu gani zinaendelea. Maana yake ni kwamba wapo watu wanaokesha. Je, hakuna pharmacy zinauza mpaka sasa?
Zipo.
Si ndio eh? Je, hakuna mikesha ya dini inafanyika?
Ipo.
Leo ukienda kwenye baa zipo hazipo?
Zipo.
Si zipo nyingi tu. Na ikiwezekana wengine tukitoka hapa wengine wanachorobokea huko, wengine wanakwenda huko. Nyinyi vijana mnaofanya kazi sasa hivi, si ndio eh? Atakuja mtu hapa atawaambia, atawapiga siasa, mnanielewa eh? Lakini ukweli ni kwamba damu yako, nguvu yako na akili yako ndio itakayokufanya kuwa tajiri au kuwa maskini. Umeelewa jamani? Atakuja kiongozi yoyote yule, sijui wa wapi, kutokea nchi gani, atakuja hapa, jamani, sasa nyinyi Kariakoo hii ndio tunaandamana tuifunge Kariakoo. Mmenielewa? Na nyinyi mnasema sawa. Je, mtakula mtakula? Jamani raia, mtakula mtakula? Kariakoo leo ikipigwa mabomu hii mtakula mtakula? Kwa hiyo tunahitaji kuilinda na kuitunza kwa sababu ni kijiwe kinachotulishia nani? Watoto na sisi wenyewe. Mmenielewa eh? Isitiri ofisi kama kitu chochote. Hata kama huna ofisi, lakini kama huo unakuja kuomba hela hapa na wanakupatia, basi ujue hiki ni kijiwe chako. Sijui mnanielewa? Bwana wewe kamanda sijala bwana. Bwana hata 500 buku kakupatia kwa sababu kijiwe hiki kina amani. Mmenielewa? Kesho ukiomba hautakuwa nayo. Tumlinde, tumuombee Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu nia yake ni kuhakikisha kwamba mji huu na Tanzania vinafanya kazi masaa 24. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Haya, asanteni sana.
Asante.
La kwanza, ndugu waandishi habari, hapa tulipo ni soko la Kariakoo. Soko hili limejengwa kwa zaidi ya bilioni 28 na mtakumbuka awali liliungua na Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 28, na hii tunapozungumza soko letu liko zaidi ya asilimia 92. Hivi muda huu unapozungumza, ndugu zangu, majina ya wale wafanyabiashara wa awali tayari yanahakikiwa kwa mara ya tatu ili sasa tuweze kuyaingiza katika mfumo baada ya kuwasiliana na Wizara iliyo chini ya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Rais kwa ujumla wake. Jambo la pili, mtakumbuka baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maagizo ya kuifungua zaidi Kariakoo, watu waliotekeleza kwa vitendo na kukimbia tena zaidi, moja ni halmashauri ya jiji la Ilala, lakini mbili ni National Housing. National Housing, ndugu zangu waandishi wa habari, wamefanya kitu gani? Ukigeuka kulia na kushoto mtakuta kuna majengo yameandikwa NHC. Majengo haya, na ukiangalia maeneo mengine, yameshaanza kudondoshwa. Kilichofanyika, management ya wizara husika na shirika hili la nyumba Tanzania wanajenga kwa ubia na wafanyabiashara au wadau ili kubadilisha sura na taswira ya jiji la Kariakoo. Kwa hiyo mkiangalia mtaona kuna majengo mengi yameshabomolewa kwa sababu juu yatakwenda zaidi ya ghorofa 10, ndani kukiwa kuna maduka, kukiwa kuna warehouses na kukiwa kuna apartments ambazo zitaruhusu sasa baadhi ya wafanyabiashara wetu kutoka kwenye nchi zingine kuja kufanya au kuja kulala au kuweka mizigo yao. Jambo la tatu, mtakumbuka kwamba sasa mabasi yanafanya safari zake kwenda mikoani masaa 24. Yanakuja na watu kutoka nchi zingine na kutoka kwenye mikoa mingine Dar es Salaam. Swali lilokuwa limebaki, je, abiria watakaposhuka Dar es Salaam wanaelekea wapi? Hasa wale ambao lengo lao ni kuja kufunga mizigo Kariakoo. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba kwa kuwa ruti za mabasi ziko masaa 24, ruti za treni ziko masaa 24, ruti za ndege ziko masaa 24, ni muhimu senta ya kibiashara Kariakoo ikawa wazi masaa 24 ili kuruhusu ufanisi wa kibiashara kwa watu wote ambao wanakuja kufanya biashara hapa. Na kwa mantiki hiyo hiyo nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na management ya wilaya ya Ilala, yupo mstahiki meya, mwenyekiti wa baraza la madiwani, yupo mkurugenzi, kuhakikisha tunaweka taa zaidi katika maeneo yote ambayo hayana taa. Lakini mbili, kuhakikisha tunafunga mifumo ya kielektroniki ambayo inaweza kutusaidia kuweza kubaini masuala yote ya kihalifu. Maana yake tutumie IT kuifunga katika soko letu la Kariakoo. Mimi miezi michache iliyopita nilikuwa kwenye mji mmojawapo huko duniani. Mwenzangu mmoja alikuwa ameshika mkoba, ule mkoba ukaibiwa, lakini baada ya masaa 7 alipigiwa simu kwamba aliyechukua amepatikana na akaenda mahali fulani huko polisi. Sasa sisi tujiulize swali, mkoba wetu ukipotea Kariakoo ndani ya masaa 7 utaonekana ama utaonekana? Kwa leo huo mkoba utaonekana. Kwa nini hautaonekana? Kwa sababu ya mifumo ambayo bado hatujaiweka inayoweza kumuona adui kwa muda wote. Lakini jambo la nne, ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla, Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu tumewekeza zaidi kwenye ishu inayoitwa amani. Leo ukiangalia kiwango cha amani katika mkoa wetu ni kikubwa sana. Hatusemi hakuna kibaka, ni kawaida hata kwa tajiri kumwogopa kibaka. Sio kwamba kibaka atakuwa tajiri, hapana, lakini kwa sababu kibaka ni mharibifu, anaweza akamkata mkono tajiri tu kwa sababu anataka 50,000. Ndio maana lazima kibaka naye tumdhibiti, kwa sababu naye ni sumu inayoweza kutunyemelea kuharibu mnyororo wa kibiashara katika masoko yetu. Kwa hiyo tumejizatiti sisi pamoja na wenzangu kutii yale maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili mambo yaweze kwenda vizuri. Soko hili Mheshimiwa Rais anajiandaa kuja kulizindua anytime kutoka sasa, na kitu ambacho niendelee kuwaomba sana wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo wa Kariakoo kuzifungua njia ili soko letu liweze kuingilika. Ukiangalia kwenye makontena haya kwenda kwenye maturubai hapa, hii ni barabara, ni njia ya kuingia kwenye hili soko. Ukiangalia pale mwishoni ni njia. Kwa hiyo tukifanya biashara zetu kwa kuziba barabara, pale ndipo utakuta kunakuwa kuna ugomvi kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo au wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo au wa biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa kuna uongozi hapa ule wa machinga, basi ni muhimu kuanza kupeana nyakati na muda ili tuanze kujipanga vizuri. Mwisho Mheshimiwa Rais anapokuja kufungua soko letu, basi liwe ni soko lenye sura, soko ambalo lina mtazamo mzuri. Kesho nitaendelea na ziara kwenye agenda zingine. Kuna watu wanafanya biashara masaa 24, biashara kubwa, Lakini wengine hawalipi kabisa kodi. Sasa kesho pia nitaendelea na ziara hiyo, au asubuhi nitaendelea na ziara hiyo, kwa maana jioni yake sasa, kwa sababu sasa ni usiku sana, na nyinyi ni waruhusu mwende mkapumzike kidogo, kwa sababu ni siku ya kwanza. Lakini nadhani mmejifunza kidogo kwamba hatubipu kufanya biashara, kufanya ziara usiku. Tumesema kama nesi anapatikana hospitali, dereva anaendesha gari, askari kashika bunduki analinda watu. Sasa wewe mwandishi wa habari utayajua saa ngapi mambo ya usiku? Je, usiku ni muhimu kuripoti tu kwamba nimemkuta kiongozi amefumaniwa? Hapana. Kuna hata mambo makubwa na mazuri ya kuripoti, yakiwemo haya ya kufunga taa, ya kufanya biashara masaa 24, ya kuangalia miundombinu inayofanya kazi masaa 24 kutokana na fedha ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameitoa. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana.